Blessed day. Nataka kuleta neno la Bwana kwa dakika chache ambazo Mungu atatusaidia, na ninaamini ya kwamba neno la Bwana la siku ya leo linaenda kuwa la baraka kwa maisha yetu. Praise the name of the Lord. Nataka kuleta ujumbe, or I would like to bring a message ambayo nimeipatia kichwa chake Godly Strategy. Godly Strategy. Na siku ya leo napoongea kuhusu godly strategy, inamaanisha apart from our strategies, apart from our plans, there is a strategy that can come from above. Praise the name of the Lord. Now the strategy that comes from above is a divine strategy. Is not common, is not familiar, is not, people are not aware of the strategies ambazo Mungu anatupatia. Na kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuangalia watu kadhaa ambao wako katika Biblia na ambao Mungu aliwapatia strategy wakafanya mambo katika maisha yao. Praise the name of the Lord. Ndio katika kizazi hiki ambacho tunaishi, ningependa uweze kuelewa ya kwamba tunaishi katika kizazi kigumu. Tunaishi wakati ambapo hakuna uoga wa Mungu. Tunaishi wakati ambapo watu wanafanya mambo yote wanayotaka, lakini Mungu anapotupatia strategy yake bado tutaweza kustahimili na kupitia haya mambo yote na tumsimamia vile alisimamiwa na mababu kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kuna vitabu ambazo nitasema tu, so utakuwa wewe unaweza andika, lakini hatutasoma. Lakini kuna baadhi ya vitabu ambazo tutaweza kusoma. A strategy is the art of planning. Strategy ni kama art. When you talk about a strategy, you speak about something like art. Art ni mtu anapatiwa kitu anaambiwa design something. Na wakati ana design something anaambiwa do not design something in a common way. So we need you to put your art. Tunataka uweke creation yako ndio uweze kutupatia kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukaproduce. Na kwa hivyo strategy ni kama kusema is the art of planning. Praise the name of the Lord. Na ningependa tusome in the book of Psalms. In the book of Psalms 33 verses 16 to 17 inasema, there is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Zaburi 33:16 mpaka 17. There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his strength. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema ya kwamba there is no king, hakuna mfalme anaweza akashinda vita kwa sababu ya wingi wa wapiganaji. Hakuna mfalme anaweza akashinda vita kwa sababu ya kuwa na wanajeshi wengi. Hakuna mfalme anaweza akashinda vita kwa sababu ya wingi wa silaha. Hii inamaanisha ya kwamba a king with multitude, a king with weapons without a strategy bado atashindwa. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko anasema mfalme haokolewi, mfalme hashindi vita kwa sababu ya wingi wa watu. Mfalme hashindi vita kwa sababu ya kuwa na watu hodari. Hii inamaanisha ya kwamba ndio mfalme yeyote aende kwenye vita lazima akuwe na strategy ya kujua ni wapi ataingilia, ya kujua ni wapi wanajeshi wake watalala, wa kujua ni wapi wanajeshi wake watapitia, ndio aweze kushinda vita. Praise the name of the Lord. So failing to strategize, you will always become a slave to your enemies. But I have come to declare in the name of Jesus, may God give us strategy. I have come to realize ya kwamba many people have multitudes, many people have weapons of war, but what they lack in their life is the strategy to give them victory. Bwana asifiwe sana. Mfalme hataokolewa kwa sababu ya wingi wa watu. Alafu verse 17 nasema, a horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Unajua wakati Biblia inaongelea kuhusu mwanafarasi, when the Bible talks about horse all about the horseman, haiongei kuhusu farasi tu ya kawaida, inaongea kuhusu farasi ambayo inapigana vita, ambayo inabeba wanajeshi, ambayo inabeba silaha. Lakini maandiko yanasema ya kwamba a horse is a vain thing wakati wa vita, kama hiyo farasi haijaandalika. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba Mungu atupatie strategy ya kwamba hata kama tuko na silaha, sio silaha zitaleta ushindi, ya kwamba hata kama tuna maarifa, sio maarifa yataleta ushindi. Kile kitaleta ushindi ni kwa sababu katikati ya vita zetu tuko na strategy ambayo ni ya kiungu.
Praise the name of the Lord. Psalms 20 verse 7 inasema some trust in horses and some trust in chariots, but we trust in the name of the Lord. I come to declare today, we don't need to rely on our horses. We don't need to put our trust on our horses. There is another name that is above all other name, the name of Jesus. Na maandiko anasema some trust in skills, some trust in their experience, some trust on other horses, but we as the church at Ministers Kamai, we trust in the name of the Lord, and the name of the Lord is our strategy in the mighty name of Jesus. Watu ambao wameangushwa na uganga wakitumia the name of Jesus hawaangushwi na uganga. Watu ambao wameteswa na uchawi wakitumia Yesu hawaangushwi na uchawi. Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu, may God give you a strategy to fight your battles in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ya kwamba the king is not saved according to the multitude. Unajua kusoma in the book of Genesis 30, nimekuambia uandike juu utasoma. In the book of Genesis 30 verses number 30 inaongea kuhusu mtu alikuwa anajulikana kama Yakobo. Maandiko anasema Jacob alikuwa ameenda kwa Laban na alikuwa kwenye mission ya kutafuta mke, na maandiko anasema alipoenda pale Laban akamshort change. Maandiko anasema akafanya miaka 7 bila mshahara wa shilingi 10, bila mshahara wa pesa, bila kitu chochote. Maandiko anasema baada ya miaka 7 Laban akakataa kumpatia Rachel, akampatia mtu mwanamke alikuwa anaitwa Lea. Maandiko anasema kwa sababu hakuridhika na kile alikuwa amepewa, akauliza what is the condition ndio nipate Rachel. Maandiko anasema akaambiwa fanya kazi miaka mingine 7. Praise the name of the Lord. Akafanya miaka mingine 17, muda wa miaka 14 jamaa bila mshahara wowote akitafuta mke. Wanawake wana gharama. Bwana asifiwe sana. Atumia methogora. Bwana agocwo muno. Yaani 14 years hakuwa analipwa mshahara na alikuwa anafanya kazi ya kulisha kondoo miaka 14. Maandiko anasema akajua akioa atoke Labani hatafurahia. Maandiko anasema akakaa huko miaka mingine 6, miaka 20. Mundu atari athũkũma na 10. Sasa akagundua maisha yangu yana delay. Nimepata watoto, nimepata mke. Anaambia Laban, wacha sasa niende kwa nyumba yangu. Hakuwa anajua Laban ya kwamba hata kama Jacob hana kitu, ako na strategy ya kiungu ambayo ingempatia utajiri. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema, anaambia Laban baada ya miaka 20, wacha niende kwa baba yangu na mama yangu, kwa sababu maisha yangu ya baadaye itakaaje na sina kitu chochote. Laban anamuuliza, ungetaka nifanye nini niendelee kukaa na mimi? Laban Jacob anamwambia tusikizane, uchukue wanakondoo wako, lakini tu agree kwa wanakondoo wako, nikipata kila kondoo ambaye ako na madoadoa anakaa kama jirafu, nikipata kondoo ambaye ni mweusi, nikipata kondoo ambaye hakai na kala moja, akuwe wangu. Laban alipoangalia kwa kondoo zake akasema, na si kondoo za madoadoa ni 5. This man have chosen the poorest thing, kwa sababu kondoo za madoadoa ni chache. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko anasema wakati Labani alikubali, jamaa akatumia strategy ya kibingu. Maandiko anasema akapeleka kondoo kukunywa maji, akajua hizi kondoo lazima zizaane na zizae kile ninataka. Maandiko anasema akakata vijiti akaweka kwa ile maji. Kondoo walipokuja kukunywa maji, wakaona wako na malaini kwenye miili, wakaona wako na madoadoa kwenye miili. Maandiko anasema kutoka pale kondoo zikaanza kuzaa madoadoa, kondoo zikaanza kunua zilizokuwa na laini, kondoo zikaanza kuzaana na zakara. Maandiko anasema kila kondoo ya rangi iliyozaliwa ilikuwa na nguvu kuliko kondoo za kala nyingine. Nimekuja kutangaza siku ya leo, kuna watu wamekuwa short change kwa maisha yao, lakini ukiwa na strategy ya kibingu lazima utafanikiwa. Praise the name of the Lord. Labda nafikiria amesha short change, ameshabadilisha maisha ya Yakobo. Kwa hiyo wakati anasema nipatie kondoo wa madoadoa, nipatie kondoo walio na alama, nipatie kondoo ambao ni weusi, hakuwa anaona hasara. Actually alikuwa anasema niwe utura we ngombo yakwa. Praise the name of the Lord. Lakini maandiko anasema hivi ya kwamba, nimesema ni Genesis 30:30 to 43, inasema ya kwamba walipoendelea wale wanakondoo, wale wa madoadoa wakazaana, wale wa madoadoa wakaongezeka kiwango kwamba maandiko anasema wale waliokuwa wadhaifu wakabaki kuwa wa Laban, lakini wale waliokuwa na madoadoa wakawa ni wengi kiwango.
Mali yako yote. Nimekuja kutangaza siku ya leo, tumia strategy ya kibingu. Ukitumia strategy ya kibingu, hata kama umekuwa shortchanged kwa maisha yako, you shall recover what you have lost in the mighty name of Jesus. Kile umepoteza miaka 10 utadiscover na utarecover kwa sababu kuna strategy ya kibingu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Alipata kondoo wengi kuliko Laban, lakini Laban mbeleni alikuwa tajiri. Nakuja kutangaza kuna watu leo Mungu anawapatia strategy ya kushinda vita katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanaweza anzisha kibanda, lakini Mungu awapatie strategy. Wanakatakata mboga, unaona watu wamepanga laini, wanaulizana ni nini inaendelea. Kumbe kuna strategy huyu mama anatumia, kumbe kuna strategy huyu mzee anatumia. Bwana atufungue macho, atupatie strategy katika jina la Yesu. This is strategy that Job used, ya kwamba James alitumia. It was not just average strategy, it was godly strategy.
Amen.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Natangaza siku ya leo ya kwamba Mungu anatupatia strategy.
Yes.
Mahali ambapo tunaonekana tumeshindwa, tunaanza kuinuka. Mahali tunaonekana ni kama kuisha tunaisha, tunapokea neema ya kututoa hapo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ndani ya in the book of Judges, chapter number 7 inasema hivi, Judges chapter 7 verses 1 to 7. Then Jerubbaal, who is Gideon, and all the people that were with him. Judges 7, 1 to 7. Then Jerubbaal, who is Gideon, and all the people that were with him, rose up earlier, and he pitched beside the well of Harod, so that the host of the Midianites were on the north sides of them, by the hill of Moreh in the valley. And the Lord said unto Gideon, the people that are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands. Lest Israel vaunt themselves against me, since my own hand has saved me. Now therefore, go to proclaim in the ears of the people, saying, whoever is fearful and afraid, let him return and depart. Depart earlier from the Mount Gilead. And there returned of the people 22,000, and there remained 10,000. And the Lord said unto Gideon, the people are yet too many. Bring them down into the water, and I will try them for thee there. And it shall be that of whom I say unto thee, thee shall go with thee, the same shall go with thee. And of whatsoever I say unto thee, thee shall not go with thee, the same shall not go. So he brought down the people unto the water. And the Lord said unto Gideon, everyone that lappeth of the water with his tongue, as a dog lappeth, him shalt thou set by himself. Likewise, everyone who that boweth down upon the knees to drink. And the number of them that lapped, put in their hand to their mouth, were 300 men. But all the rest of the people bowed down upon their knees to drink water. And the Lord said unto Gideon, by the 300 men that lapped will I save you, and I will deliver the Midianites into thine hand, and let all the other people go, every man unto his place. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema ya kwamba Mungu anaongelesha Gideon na anaambia Gideon ya kwamba nataka uende usaidie watu wako, kwa sababu watu wako wanateswa na Midianites. Maandiko anasema kazi ya Wamidiani ilikuwa Waisraeli wanapanda, lakini mimea yao ikimachua wakati wa mavuno, Midianites wanakuja wanachukua, wanaenda nazo. Na maandiko anasema ya kwamba Waisraeli waliishi kwa dhiki, waliishi kwa taabu, waliishi kwa dhihaka, kwa sababu kupanda ni kwao, lakini kuvuna sio kazi yao. Lakini wakati Mungu anamwambia Gideon, nataka uchague watu utakaopigana na wao. Bwana asifiwe sana. Gideon anaenda anachukua the mighty man, anaenda kwa kila boma, anajua huku kuna mzee ambaye anaonekana ni shupavu. Anaenda kwa kila jiji, anasema kuna wanaume ambao wanaonekana ni shupavu. Lakini baada ya hapo Mungu anamwambia wapatie nafasi.
Yes.
Mtu yote ambaye anasikia ni kama anauoga ndani yake, msiende na yeye, arudi nyumbani. Praise the name of the Lord. Haikuwa rahisi. Maandiko anasema 20,000 men.
Yes.
20,000 men. 2,000 men wakarudi kwao. Maandiko anasema wakabaki 1,000. Wakati Gideon alienda kupigana, Anasema ya kwamba Mungu akamwambia bado watu 1,000 ni wengi, kwa sababu ukipigana na watu 1,000 alafu upokee ushindi, hamutaona kama nimewasaidia. Mtasema mlikuwa na multitude, mtasema mlikuwa na wanajeshi wa kutosha, ende wapunguze. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema Mungu akamwambia wapeleke kwenye mto, wende wakunywe maji, wale wote watainama chini. Bible inasema arĩa mekũinama manyue maĩ ta ngui.
Yes.
Eh? Wale watainama chini wakunywa maji kama umbwa, hao usiende na wao, lakini wale watainama wameshika silaha zao kwa mikono na bado wanakunywa maji, hao ndio watu ninataka. Bwana asifiwe sana. Unajua haikuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa anajua mimi niko na strategy ya kupatiana ushindi. Sio wanajeshi wengi ninahitaji, nahitaji watu wachache tu wa kutumia kuleta ushindi. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba Mungu haangalii wingi, Mungu haangalii watu, Mungu anaangalia kama unampa nafasi yake ya kuonekana. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema anaambiwa wameinama. Watu 300 peke yake ndio wamekunywa maji vile inafaa. Akaambiwa hata hawa 700 wapatie nafasi waende nyumbani. Praise the name of the Lord. Lakini Gideoni hakuhuzunika kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba hata kama ni sisi tunabeba silaha, hata kama ni sisi tunaenda kwenye vita, kuna Mungu ako katikati yetu ambaye anatupatia ushindi. Na maandiko anasema walipoenda kwenye vita, Mungu akawapigania, Mungu akawapatia ushindi. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba katika upweke wako, ya kwamba katika uchache wako, kuna strategy ya kipingu katika jina la Yesu. System zote zinaweza zikafela, masomo yote yanaweza yakafela, mchango wa jamii unaweza ukafela, lakini kuna strategy haitafela. The strategy of our God in the mighty name of Jesus. Ukisoma in the book of Joshua chapter number 6, maandiko anasema Jericho ilikuwa imejengwa na ukuta, na huko ukuta wa kawaida. Maandiko anasema upana wa Jericho, ukuta wa Jericho ulikuwa 13 feet na urefu wa Jericho ulikuwa ni mita 4, haikuwa mchezo. Upana wa mita wa fiti 13 na urefu wa mita 4. Lakini Jericho wanasema, maandiko anasema na walikuwa ndani yake na towers.
Yes.
Ndani ya Jericho sio malango tu walikuwa wamefunga, sio ukuta tu walikuwa wameweka, ndani yake kulikuwa na towers ambazo zilikuwa na watchmen, na urefu wake ulikuwa kama mita 20. Praise the name of the Lord. Kazi yao ilikuwa kuangalia kama Waisraeli wanakuja. Wanasema Jericho, wanasema we are very safe. Praise the name of the Lord. Lakini hawakuelewa Waisraeli hawahitaji bunduki, hawakuelewa Waisraeli hawahitaji risasi, hawakuelewa Waisraeli hawahitaji mabomba. Kuna Mungu anawapigania. Maandiko anasema ukuta wa Jericho 13 feet. Upana 13 feet.
Yes.
13 feet ni kama kutoka hapa karibu kwenye ukuta. 13 feet upana na urefu mita 4. Ilikuwa ndefu kuliko hii kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko anasema Mungu anaambia Waisraeli wamefanya kazi kubwa ya kuinvest na ukuta. Nataka kuwarahisishia kazi. Zungukeni siku ya kwanza katika huo ukuta. Mwende mkisema for the Lord is good and his mercies endure forever. Siku ya pili pia mkiamuka, zungukeni mkisema for the Lord is good and his mercies endure forever. Maandiko anasema kwa muda wa wiki 7, siku 7 walikuwa wanazunguka Jericho. Jericho wanashindwa, watatupigaje? Hata wakirusha bomu haiwezi kubomoa ukuta wa fiti 13. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema Mungu akawapea strategy. Endeni mzunguke ukuta wa Jericho siku 6, na siku ya 7 mzunguke mara 7, na muende na tarumbeta mkisifu. Maandiko anasema mara ya 7 walipokuwa wanazunguka Jericho, maandiko anasema ukuta uliokuwa na upana wa mita fiti 13, uliokuwa na urefu wa mita 4, uliokuwa na tawa ndani yake, kulikuwa wanajeshi walikuwa juu, walikuwa wanaona ni upumbavu, lakini strategy ya Mungu haitashindwa, strategy ya Mungu haitafela, lazima itafanikiwa. Maandiko anasema walipozunguka mara ya 7, kuta zikaanza kuanguka, kuta zikaanza kubomoka, Kulikuwa na vifuli walikuwa wameweka, zikaanza kufunguka bila kifunguo. Natangaza siku ya leo, Mungu anapokupatia strategy, hata malango yaliyofungika, hata kama ni magonjwa, utatembea ukisema, for the Lord is good and his mercies endureth forever. Na kila ukuta utaanza kubomoka, kila magonjwa yataanza kubomoka, kila umaskini utaanza kubomoka. Na achilia strategy kwa maisha yako, na achilia strategy kwa maisha yako katika jina la Yesu. Waisraeli hawakuambiwa wabebe silaha, waliambiwa zungukeni mkimsifu Bwana. Kuna malango yamefungika kwa maisha yako, lakini kuna master key ya kufungua hayo malango yamefungika. Kuna utasa umezunguka maisha yako, lakini kuna uwezekano wa kuzaa, kwa sababu tunatumia strategy ambayo professionals wameshindwa, ambayo madaktari wameshindwa. Katika jina la Yesu, hautaanguka mahali wengine wameangukia, utafaulu mahali wengine wameangukia, utafaulu mahali wengine wameishia. Hey! Haleluya! Ukuta wa Jeriko haukuwa jambo rahisi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unajua maandiko yanasema in the book of Psalms, Psalms 25 verses number 14. Inasema the secret of the Lord. Sema the secret of the Lord. Psalms 25 verses 14. The secret of the Lord is with them that fear him. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba siri za Bwana ziko na wale wamchao. Kumbe Waisraeli ni siri walikuwa nayo. Kumbe Yakobo ni siri alikuwa nayo. Kumbe Joshua ni siri alikuwa nayo. Mungu anamfunulia siri kwa sababu anaelewa bila siri hautaweza kufanikiwa.
Yes.
Praise the name of the Lord. Ulimwengu unatawaliwa na siri. Siri inatawala ulimwengu. Leo ukienda kwa kampuni ya Coca-Cola iko worldwide. Lakini ile taste ya Coca-Cola hawajai kubali kureveal the secret kwa watu wengine. Kuna soda nyingi ambazo zinakuja, kuna soft soda, kuna Pepsi soda, kulikuja mpaka Alvaro, zingine hata za bei kali kuliko Coca-Cola yenyewe. Lakini kuna siri hawana ya Coca-Cola. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu siri ya Coca-Cola iko na wenye kampuni. Natangaza kuna siri watu hawatafichuliwa kukuhusu. Kuna siri Mungu ataweka kwa sababu yako. Kuna test ambayo utatoa ambayo haina watu wengine. Kuna kuongea utatoa ambako hakuna watu wengine. Katika jina la Yesu. Wataona ukiinuka kwa sababu maandiko yanasema the secret of the Lord is with those that fear him.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kufanikiwa ni siri. Kuna mtu mmoja alikuwa anasoma kitabu anasema ya kwamba the reason the richer continues to be richer is because the richer reveal the secret of riches to their rich men. Yaani siri ya utajiri, the reason why matajiri wanazidi kutajirika ni kwa sababu matajiri wanafichuliana siri wao kwa wao. Matajiri hawafichulii maskini siri ya utajiri. Bwana asifiwe sana. Lakini matajiri wanafichuliana siri ya utajiri. Praise the name of the Lord. Kwani huwezi jiuliza kwa nini unatembea na kwa nini ulitembea na mtu anauzaga uji ukaanza kuuza uji? Kwa sababu alikufichulia siri ya kuuza. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia pastor alikuja Nairobi mbele yangu. Wakati nilimwambia nakuja Nairobi akanifichulia siri ya kuuza mende. Kwa hivyo siri inafichuliwa kwa mtu. Bwana asifiwe sana. That's how God is. Pia Mungu anafichulia siri zake kwa wale wanamwamini, sio kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio siri Jacob alikuwa nayo. Alikuwa anajua miaka 20 nitacompensate. I know how to compensate 20 years. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema in the book of Proverbs, walk with the wise and you shall be wise.
Yes.
Zingine zinasema walk with the wise and you shall be accounted, you shall be counted among them. Kwa hivyo ukitembea na wapumbavu utakuwa mmoja wa wapumbavu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema siri za Bwana anawafichulia wale wamchao. Natangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu, Mungu atufichulie strategy. Kuna strategy haijatumika Kenya, kuna strategy haijatumika Amerika, kuna strategy makanisa hayajatumia. Bado kuna strategy Mungu anaweza achilia ambayo inaleta ufanisi kwa maisha, inaleta ufanikio kwa biashara. May God reveal the strategy to us in the mighty name of Jesus, kwa sababu akitupatia the strategy, the strategy shall help us. Praise the name of the Lord.
Imsaidie. Yeye hatumiangi. Vitu zote zimejaa kwa store ya Mungu za kusaidia Wakristo, sio zake, si za Mungu, ni za Wakristo. Praise the name of the Lord. Natangaza siku ya leo Mungu atufichulie siri zake katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi Waisraeli walivyofanya, Mungu akawapatia siri, wakazunguka Yeriko, wakapokea ushindi. Natangaza siku ya leo upokee ushindi wa Bwana katika jina la Yesu, upokee neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna watu ambao Bwana anawapatia siri za kupigana, anawapatia siri za vile watainuka. Kuna watu wataona ukiinuka, washindwe umeinuka namna gani, lakini kumbe kuna siri ambayo Bwana anapatia kanisa. Kumbe kuna siri Bwana anapatia wamama, kumbe kuna siri Bwana anapatia wazee katika jina la Yesu. Ningependa kumaliza na the book of Chronicles. In the book of Second Chronicles 20. Second Chronicles 20. Second Chronicles 20 verses number 21 to 23. Inasema, and when he had consulted Chronicles, Mambo wa Nyakati, Chronicles chapter 2 Chronicles 20, 21 to 23. Inasema, and when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army, and to say, praise the Lord, for his mercies endureth forever. And when they began to sing and to praise the Lord, set ambushments, and to praise the Lord, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. For the children of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir, utterly to slay and to destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, everyone helped to destroy another. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatupatia mfano wa mfalme alikuwa anaitwa Jehoshaphat, na maandiko yanasema ya kwamba Jehoshaphat aliinukiwa katika ufalme wako, aliinukiwa na watu walikuwa wanajiita Ammon. Maandiko yanasema akainukiwa na Moabites, akainukiwa na the Mount of Seir. Maandiko yanasema Jehoshaphat katika Juda akazingirwa pande zote. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema akaenda mbele za Bwana, akauliza Bwana, maadui hao wameinuka, Moabite wameinuka, Ammonites wameinuka, the Mount of Seir wameinuka, Bwana tutafanyaje? Mungu akampatia strategy. Maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa, tengeneza wanajeshi, tayarisha watu wako wa vita, na kisha ukishawapanga usiwaweke front line, ende uchukue waimbaji, watu wanaweza wakasifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Naona mfalme akitafuta wanadada waliokuwa praise and worship, anatafuta wapigaji wa minubi waliokuwa hodari. Maandiko anasema akaambiwa na Bwana, uwaweke mbele ya wanajeshi, na kazi yao itakuwa ni moja, wende wakielekea Moabites, wende wakielekea Ammonites, wende wakielekea the Mount of Seir, wende wakiimba wakisema, for the Lord is good and his mercies endure forever. Huo ndio uliokuwa wimbo waliokuwa wanaimba walipokuwa wanatoka. Watu waliona kama ni jambo la kawaida. Walipokuwa wanatoka hakukuwa na utofauti, lakini maandiko yanasema walipokaribia Moabites, walipokaribia maadui zao, maandiko yanasema Bwana akapiga maadui wao, wakainukiana wao kwa wao, wakaanza kuuana. Moabite wakaanza kuwa wale wengine, Mount Seir wakaanza kuwa hao wengine. Natangaza siku ya leo, tunapotumia strategy ya kibingu, our victory is guaranteed in the mighty name of Jesus. Ndio maana hata siku ya leo pastor hapatiwi bunduki ya kupigana, pastor hapatiwi uniform ya kupigana, anamwagiliwa mafuta, mafuta yanayopita maboma, mafuta yanayopita risasi, mafuta yanayopita silaha za ulimwengu. Hii ni strategy ya kibingu ya kwamba kupitia mafuta you shall destroy every yoke in the mighty name of Jesus. Na natangaza siku ya leo ya kwamba katika shida zako learn how to appreciate God. Katika shida zako learn how to praise God in the mighty name of Jesus. Maandiko yanasema Jehoshaphat hakuangalia maadui vile wanatoshana, hakuangalia ni nani wanainuka, alimtazamia Bwana ambaye ni bendera ya ushindi wetu.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.